Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, people, people, Chadema, Chadema. Ndugu zangu, wana wa Sefu, wana wa Mpemba, ninayo furaha kubwa sana kuwa kwenye kiwanja hiki. Ndugu zangu, watu wa Mpemba nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda pia.
Nawapenda kwa sababu mmekuja kunisikiliza mbunge wenu, si ndio jamani? Na mimi kwa sababu nimemaliza miaka yangu mitano na nimekuja tena kuomba kazi kwenu, kuomba kura kwenu. Najua mmeacha kazi zenu nyingi sana, mmeacha majukumu yenu, mmeacha shughuli zenu, mmesema mje mnisikilize mimi. Mimi nawashukuruni sana. Ndugu zangu wana wa Mpemba, mimi niko tofauti sana na mgombea mmoja mvulana, nafikiri alikuwepo hapa jana. Yeye anasema kwamba ameshinda, anasubiri kuapishwa. Lakini mimi sijashinda bado. Naombeni mkapige kura ili niweze kushinda uchaguzi huu. Kwa sababu mimi naamini ushindi wangu ni wananchi kwenda kupiga kura na kunichagua kwa mbunge wao. Siwezi kuwaona mko kwenye jua kuanzia asubuhi, mchana mzima mko kwenye jua mnatusubiri mtusikilize, alafu nikaonyesha kiburi cha namna hii kwamba mimi nimeshinda, nasubiri kuapishwa. Mimi nasubiri mnichague niende nikaapishwe. Hiyo nathamini sana kura zenu na nathamini uwepo wenu nyinyi hapa kwenye mkutano wa leo. Ninayo heshima kubwa sana kwenu ya kuomba kura kwenu. Na siombi kura kwa wanachadema peke yake. Naomba kura kwa wanachama cha Mapinduzi. Naomba kura kwa ACT Wazalendo. Naomba kura kwa Kafu na vyama vingine vyote, na hata ambao hawana chama naomba kura kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Mpemba, sijaja kufanya maigizo hapa. Nimekuja hapa kwa heshima kubwa kabisa, nikitambua kwamba wapiga kura wa Mpemba ni mmoja wa watu wakinipigia kura nitashinda kwa mbunge na nitatangazwa kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo nathamini sana uwepo wenu hapa. Na ndio maana nasema wale wote waliojificha pembeni ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, ningeomba wasogee, kwa sababu mimi nawapenda kama wananchi wengine na kama wanachama Chadema. Kwa sababu najua sitachaguliwa na Chadema peke yake, nitachaguliwa na vyama vyote katika mji wangu. Nitachaguliwa na CCM, nitachaguliwa na ACT na vyama vingine, na watu ambao hawana vyama watanipigia kura. Sasa siwezi nikafika mara nikaanza kuwatenga wananchi wangu ambao baada ya kuchaguliwa nitaongoza kama mbunge wao na sitambagua mtu. Na wana CCM mnajua kabisa, miaka mitano ya uongozi wangu sijawahi kumnyoshea mtu kidole, sijawahi kumbagua mwananchi yeyote wa mji wa Tunduma. Kila mmoja nilimsikiliza kwa wakati wake na niliwatumikia wote kwa heshima na maadili makubwa kabisa. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, msiogope wakati nafanya mikutano. Mimi nilishawaambia hata viongozi wa Chadema na wanachama wengine wa Chadema kwamba ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi msiwachukie. Na ndio maana nasema ukifika Mpemba hapa au Tunduma, wana CCM nafikiri wako 10 au 5. Yaani CCM ukifika Tunduma hapa wanaweza kuwa 10 tu. Wengine ni CCM jina, wako sawa sawa na sisi. Wengine ni CCM majina tu, kwa sababu anavaa shati la CCM, kwa sababu ana kadi mfukoni, ndio anasema kwamba ni CCM. Lakini hapa CCM hawazidi Tunduma hapo.
Hawazidi 10. Tunduma yote pamoja na Mpemba hawazidi 10. Wengine wote ni walala hoi kama sisi. Tunahitaji kuungana pamoja tuhakikishe kwamba tunadai haki zetu ili kuhakikisha kwamba maisha yetu na watoto wetu yanasonga mbele. Na ndio maana natoa mfano kila siku. Nasema ndugu zangu wana wa CCM mliopo Mpemba, mama wa CCM, mama wa Chadema akikosa maji Mpemba hapa, maji safi na salama, hata mama wa CCM anakosa maji. Mtoto wa Chadema hapa akikaa chini hakuna dawati shuleni, hata mtoto wa CCM anakaa chini hakuna dawati shuleni. Sasa leo unasema kwamba wewe ni CCM, faida yake ni nini? Miaka 59 ya uhuru, chama kimeshindwa kununua madawati, chama kimeshindwa kujenga madarasa, mnasema bado ni CCM. Miaka 59 ya uhuru, chama kimeshindwa kabisa kuwaletea maji safi na salama kwenye eneo la Mpemba. Mama wa Chadema analalamika, mama wa CCM analalamika, mtoto wa Chadema analalamika na mtoto wa CCM analalamika. Wote tuko pamoja, tusivutane na kugombana, tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Sio muda wetu sisi wa kugombana leo. Tuko kwenye uchaguzi, tunahitaji kuongoza wananchi, tunahitaji kuwaletea maendeleo wananchi, tunahitaji kushirikiana na wananchi, na hatushirikiane na chama cha siasa, tunashirikiana na wananchi wote kwenye mji wa Tunduma. Hatutambagua mtu, tutaishi kama familia na tutaendelea kushirikiana na kutegemeana katika mambo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie, naona kijana alikuja hapa, amekuja mvulana mmoja hapa, anasema mimi nimeshinda, nimekuja tu hapa kumuuza diwani. Watu wanamshangaa. Yaani watu wazima wameacha kazi zao, wanaungua na jua, wamekuja kusikiliza mbunge wao anayetaka kugombea, anawaambia nini, anazungumza nini, atawafanyia, anasema yeye ameshashinda, amepita bila kupingwa. Wakina Aden hapa wanaungua na jua, wanakomaa, wanakaza mishipa hapa, lakini ameshawadharau muda mrefu, anasema mimi nimeshapita, mnafanya kazi gani hapa? Sasa kipi mnachokifanya nyinyi wana CCM kuja kuandamana na kushangilia wakati mwenzenu ameshashinda muda mrefu? Tafsiri yake ni kwamba hata kishinda, hata thamini mwana CCM yeyote kwamba nimpigia kura au mwana CCM yeyote kwamba nimsaidia kufanya kampeni, kwa sababu ameshawaambia ameshashinda. Kwa hiyo mnajipendekeza nini? Lakini mimi Mwakajoka najua wananchi wa Mpemba wakinipigia kura nitashinda, na ndio maana niko hapa, nimerudi mara ya pili, naomba kura kwenu. Na siombe kwa wana CCM, kwa wana Chadema peke yake. Na nimeomba hata wana Chadema waende kuwaomba watu wa CCM wanipigie kura, kwa sababu kura zote ninazihitaji, sichagui kura hata moja. Na ndugu zangu, nazungumza kwa ujasiri namna hii kwa sababu najua nina upendo wa kutosha na nimefanya kazi kubwa kwenye mji wetu wa Tunduma. Yale niliyoahidi tukiwa pamoja, mlionichagua kipindi kile, nimeshatekeleza kwa 100%. Na kama nimetekeleza kwa 100%, itakuwa ni dhambi kubwa kabisa kuona mwana Mpemba ananinyima kura wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie, nichagueni ndugu zangu wote wana Chama cha Mapinduzi. Mimi mnakumbuka huyu kijana aliyekuja, nendeni kidogo Momba mkaangalie kule, au mwambieni siku moja nenda Momba kule ukaangalie. Au wakifika Momba kule wanamwangalia kama kituo cha polisi, tena kituo cha polisi ambacho kwa kweli hakina maadili mazuri, sio kama cha Tunduma, sio jamani? Wao wanamwangalia vibaya sana kijana yule, kwa sababu anajua si mtu mkweli na ni mtu ambaye hawezi kuwatumikia kabisa. Na nimemsikia kabisa anasema kiongozi anatakiwa kuwa na busara. Ni kweli kiongozi lazima uwe na busara, lakini kiongozi pia lazima uwe na hekima kubwa, na kiongozi huwezi kuwa na busara kama utakuwa muongo. Ukishakuwa muongo, busara haziwezekani kabisa, zinakukimbia. Kwa hiyo kiongozi huyu aliyekuja jana kuwaomba kura, kumwombea kura diwani, kwa sababu yeye amesema ameshinda bila kupingwa, lakini nataka niwahakikishie kwamba kijana huyu ameshashindwa uchaguzi mapema, na ndio maana hataki hata kuomba kura, kwa sababu alikaa kwenye mkutano namna hii, anaona wanaoweza kumchagua hawaoni. Alizoea watu wengi kama hivi, sasa anaona watu wachache hawawezi kumchagua, basi anabaki anakuwa na hasira, anazungumza maneno ya namna hiyo. Ndio maana nimesema watu wote ambao wamelazimishwa kufanya kampeni, kwa mfano akina Aden Mwakyonde, wamelazimishwa kwamba bwana, ni lazima mhakikishe kwamba mmemfanyia kampeni hiyo na shinda. Lakini nakwambia wakina Aden mioyoni mwao wanalia, wana chuki kubwa na huyu kijana, kwa sababu hawaoni matumaini ya kuwatumikia Wanatunduma. Wanachokiona ni kiburi na malingo aliyojia nayo huyu kijana. Ndugu zangu, Ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni mtoto wenu, ni kijana wenu. Nimekuwa mbunge miaka 5 na muda wote nikiwa mbunge sijawapungukia, nimeendelea kuwa na nyinyi hapa Tunduma. Sijawahi kuondoka Tunduma, mke wangu, watoto wangu wako Tunduma. Nikimaliza bunge mimi nakimbia moja kwa moja narudi Tunduma. Lakini pia kukiwa na misiba, kama sijakuja kushiriki msiba moja kwa moja, nilikuwa natuma rambirambi, watu wanakwenda kushiriki. Wewe niliendelea kushirikiana na wanampemba, sijawahi hata siku moja kuwaacha wanatunduma wako peke yao. Na sijawahi kuona utofauti nikiwa diwani na sasa hivi nikiwa mbunge, sikuona tofauti. Niliongea na watu karibu kama nilivyokuwa diwani na niliongea na watu karibu kama nilivyokuwa mbunge. Kwa hiyo ni bado sikuona tofauti yoyote, kwa sababu najua cheo ni dhamana. Cheo cha mtu unachoomba kwa ajili ya kuchaguliwa, kama hivi leo watu wengine wanapiga magoti wanaomba kura, najua kicheo ni dhamana. Cheo kingekuwa ni cha kwangu mimi na familia yangu, nisingekuja kupiga magoti wala nisingekuja kuomba kura hapa. Ninaomba kura hapa kwa sababu najua cheo ni dhamana. Watu ndio wanaweza kukupandisha na watu ndio wanaweza kukushusha. Kwa hiyo naendelea kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba naendelea kuwa na nyinyi muda wote. Kwa hiyo nipigieni kura nyingi kabisa, kwa sababu kote huko Tunduma na maeneo mengine watu wamesema tunakuchagua kapumzike. Wengine walikuwa wananichagua ningeenda kupumzika tu, nikasema sio kawaida yangu. Napenda sana niongee na wananchi, niwaeleze nitatekeleza kitu gani. Lakini wakumbushe pia nini ambacho nimekifanya. Lakini pia ndugu zangu wana wa CCM, nisingependa kurudia sana haya maneno ninayozungumza. Inawezekana anawachoma sana, lakini mmekuwa na roho ngumu, mnaendelea kuwa naye pamoja. Mimi najaribu kuwakumbusha. Na sijui juzi wakati amekuja hapa mmemuuliza swali hili, lakini nasikia hata maswali hataki kuulizwa kwa sababu anajua makosa yake. Kwa sababu huwezi kuwaita watu ni sawasawa na ukoo wa panya, huwezi kuwaita CCM ni sawasawa na ukoo wa panya, alafu kaulizwa maswali. Hivi wakikuuliza swali hilo unalijibu namna gani? Wewe CCM wako pale unamwangalia, hawamwangalii vizuri, wanamcheki kwa jicho la pembeni. Wewe naamini hata kina Mwashitete hapa, jamaa zangu wako hapa wanajua. Akina Mwashitete wanajua, washikaji wako hapa wanajua kabisa.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.